Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hata mheshimiwa rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said, yeye hayupo juu ya klabu, yeye bado yupo chini ya klabu. Kwa hiyo tungesema kwamba Feitoto ni mchezaji wa Yanga, afuate utaratibu kutoka Yanga kama ambavyo alifuata utaratibu kuingia Yanga. Basi kulikuwa kuna makubaliano, nafikiri walikubaliana na ndio maana akalipwa hivyo. Sasa na hata saizi kama anahitaji maslahi pia kuwa kuna makubaliano.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Nikukumbushe tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa kadha wa kadha ambazo tunaendelea kuzisogeza. Mimi naitwa Majanta na nyuma ya kamera niko naye ndugu yangu Director Felu ambaye anahakikisha pia mambo yote yanakuwa under control. Na nikukumbushe kufuatilia, lakini pia unaweza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii Director Felu, na mambo yakawa yako vizuri kabisa. Bwana, katika mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia Majanta Online TV, mimi niko hapa pia na mmoja kati ya kiongozi ambaye ni katibu huyu wa matawi ya Young Africans kwa upande wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni mwanachama na ni shabiki kindakindaki wa wananchi Young Africans. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na ishu nzima ya sakata la mchezaji wa Young Africans ambaye ni Faisal Salum Feitoto na wengi wakimuita hivyo Zanzibar Finest. Kwa hiyo ni moja kati ya sakata ambalo limekuwa likiendelea pia kugonga vichwa vya habari kweli kweli. Nikasema sio mbaya, wacha nije nizungumze pia na katibu huyu wa matawi ya Young Africans kwa upande wa mkoa wa Ruvuma, naye ana lipi la kuweza kuzungumza kutokana na hili sakata, namna ambavyo limeweza kukaa. Nikukumbushe tu kuhusiana na Faisal ambaye aliweza kuaga mashabiki pamoja na uongozi wa Young Africans kupitia katika mitandao yake ya kijamii kule Instagram, na baadaye taarifa kutokea Young Africans wakaitoa kwamba Faisal alikuwa ameweza kurudisha pesa ya kuvunja mkataba katika akaunti ya timu zaidi ilikuwa ni milioni 112 ya Kitanzania, na baadaye Young Africans wakaona kabisa huyu ameenda kinyume na sheria. Sasa tunavyozungumza, sakata liko katika mikono ya TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania, kwa upande wa kamati ya hadhi za wachezaji nchini Tanzania. Leo walituambia ndio siku ambayo wanaenda kutoa rasmi taarifa, licha ya kuweza kuona taarifa ambayo wao waliweza kuiposti kama shirikisho la mpira Tanzania TFF akidai kwamba bado Faisal Salum Feitoto ni mchezaji halali wa Young Africans. Wao wenye soka lao, wao wenye timu yao Young Africans wanasemaje? Niko naye katibu kama nilivyokuambia, na niko sawa kuweza pia kuzungumza naye kinagaubaga kuhusiana na swala hilo la Faisal Salum Feitoto. Bana, fuatilia hadi mwisho wa mahojiano haya. Hii ni Majanta Online TV. Karibu na niseme mambo vipi?
Bwana, mambo freshi, nashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Zamoyoni Adamu, ni katibu wa matawi ya mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Ndio nafasi yangu ambayo naihudumu kwa kipindi hiki.
Sawa. Chokochoko la Faisal Salum Feitoto bado limeendelea pia kugonga vichwa vya habari za kimichezo. Wewe binafsi tokea lianze hadi hivi sasa, kwanza tukianzia hapo, mashabiki wa soka na kwenye matawi ambayo pia mnakutana na kuweza kuzungumza, huwa mnazungumziaje kuhusiana na sakata hili la Faisal Salum Feitoto?
Kwanza taarifa kama ambavyo umezungumza awali, nje ya mashabiki, sisi nje ya klabu mashabiki tunaziona mitandaoni.
Ndio.
Lakini baada ya kupata taarifa zile, Faisali ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Na unapozungumzia klabu, swala lolote linatokea ndani ya klabu, mapokeo yanakuwa tofauti kwa kila mmoja.
Ndio.
Wapo waliotaharuki, wapo ambao walichukulia poa, watoto wa mjini wanasema, lakini wapo ambao wanasema tusubiri tuone. By the way, tuseme Faisali ni kati ya wachezaji ambao ni kipenzi cha wanachama wa Yanga na mashabiki.
Ndio.
Naamini kati ya hizo nafasi ambazo nimesema kutaharuki, nafikiri ndo wengi tumepitia huko kwenye kutaharuki. Kwa sababu ni kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye pengine tunapenda kuendelea kuwa naye na tulipenda kuendelea kuwa naye zaidi kwa kile ambacho ametuonyesha sisi.
Yeah, watu wameongea sana. Ndio.
Mashabiki, nimepita sehemu kwenye matawi mengi ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi ni katibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Wapo wengi ambao wanasikitika na wengi wanataka kupata majibu kwa haraka, lakini niseme kwa uwezo wangu Na kuwashauri viongozi wenzangu wengine ambao wapo kwenye matawi kwamba tusubiri utaratibu. Faisali aliomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, lakini tunaamini ndani ya Yanga kuna watu ambao wanasimamia sheria na sheria huwa haisimamiwi na kila mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeacha sasa hili kwa sababu lipo chini ya wanasheria wa klabu ya Yanga. Basi mwisho wa siku tumewapoza mashabiki wetu na wanachama wetu kwamba sio kila mmoja aseme. Tumsubiri mwanasheria aseme, tusubiri TFF na wanasheria wamefikia wapi. Mwisho wa siku, kaka Majanta, tutakuja hapa, tutakutana tena, tutazungumza issue ya Faisal, lakini in short tumeumizwa na Faisal.
Ya, wameumizwa na Faisali ni maneno ya kwake katibu wa matawi ya Yanga kwa upande wa mkoa wa Ruvuma. E bwana, kuna stori nyingi ambazo zinazungumzwa pia nje na kwa upande wa viongozi, lakini pia shirikisho la soka nchini Tanzania, kama taarifa ambavyo tuliweza kuiona, kuna wale ambao wanazungumzia kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya Faisal Salum Feitoto wanamshinikiza kufanya hayo ambayo anayafanya. Pengine binafsi kama shabiki unakubaliana na hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa au pengine ni maamuzi yake Faisal Salum Feitoto yeye mwenyewe binafsi?
Mimi nazungumza kama katibu sasa kwamba kila kitu kina utaratibu. Kama Faisal kuna watu nyuma yake wanamshinikiza, kama wamemshinikiza kwa kufuata utaratibu, na naachia uongozi wangu wa juu kwamba wastiki na hiyo eneo.
Ndio.
Lakini kama wameshinikiza kwa kupitia mlango wa nyuma, naamini Faisal anakosea na hata hao watu pia watakuwa wanakosea sana. Majanta ipo hivi, kila kitu kina utaratibu.
Ndio.
Hata msibani, kitu ambacho hatutaki kukisema sana, hata msibani pana utaratibu. Jamani, saizi tunaanza kuchimba kaburi na saizi tunaenda kunawa mikono na kila kitu kinaenda na utaratibu. Kwa hiyo Faisal mimi naamini akifuata utaratibu wa Young Africans kama ambavyo aliingia mkataba na Yanga, mimi nafikiri atakuwa yupo wazi.
Ndio.
Lakini kama atakuwa amepitia mlango wa nyuma kama ulivyosema, huenda kuna watu wanamshinikiza huko nyuma, basi tuseme anakosea. Kwa hiyo afuate utaratibu.
Ya, alipofikia Faisal Salum Feitoto sasa hivi na ameonekana pia kuto kuridhishwa na kuweza pia kurudi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa upande wako kama katibu na nafasi yako katibu wa matawi ya Young Africans kwa mkoa wa Ruvuma, pengine kama ungepata nafasi ya kuweza hata kunywa kahawa na mmoja kati ya viongozi wakubwa sana wa Young Africans, ungewaambiaje kuhusiana na ishu ya Faisal Salum Feitoto? Wamwache arejee katika kikosi cha Young Africans au pengine waweze kuachana naye kutokana na yeye mwenyewe pia sasa hivi moyo wake kuto kuwepo katika kikosi cha wananchi Young Africans, na hilo ameweza kulifunguka pia mara kadhaa.
Mimi ningepata nafasi ya kuongea na baadhi ya viongozi wangu wakubwa, nisingesema neno lolote zaidi ya kusema taratibu zifuatwe, kwa sababu nikisema mimi automatically mimi nipo chini ya viongozi wangu.
Ndio.
Na viongozi wangu wapo jikoni wanajua. Wanasema anayekaa na mgonjwa, anayekaa na mgonjwa ndio anayejua hali ya mgonjwa.
Ndio.
Mimi nipo nje, lakini ningepata wasaa kukaa na viongozi wangu, ningesema kwamba taratibu zifuatwe, na taratibu zifuatwe. Nisingesema mimi naamini na viongozi wanajua kufuata taratibu. Kikubwa ningekaa na viongozi wangu kuwashauri kwamba hatutaki mtu aumie na hatutaki klabu iumie, na klabu ni kubwa kuliko mtu mwingine.
Ndio.
Sijui unanielewa maneno yangu.
Ndio.
Hatutaki mtu aumie na wala hatutaki mtu aumizwe, ila klabu ni kubwa kuliko mtu mwingine.
Ndio.
Tafsiri yake hata mimi katibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma ni mdogo sana kwenye klabu, na viongozi wenzangu wote hata waliopo juu, hata mheshimiwa rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said, yeye hayupo juu ya klabu, yeye bado yupo chini ya klabu.
Ndio.
Kwa hiyo tungesema kwamba Feitoto ni mchezaji wa Yanga, afuate utaratibu kutoka Yanga kama ambavyo alifuata utaratibu kuingia Yanga basi.
Ndio. Sawa, na mimi niendelee pia hapo hapo kwa upande wa ishu ya Faisal Salum Feitoto. Yeye kitu kikubwa ambacho anakizungumza ni upande wa maslahi ambako taarifa za chini sana ziliweza kusambaa ya kuonekana Faisal Salum Feitoto analipwa takriban milioni 4 hivi kama sio 5 za Kitanzania kama mshahara wake, na ishu kubwa ambayo sasa hivi Faisal Salum Feitoto ameweza kuisimamia ni ishu ya maslahi. Na kwa upande tukija kuangalia kwa upande wa maslahi kama binafsi upande wako unafahamu pia mchezaji anafanya kazi ya mpira kama kazi pia kwa ajili ya kuweza kumpa kipato.
Ndio, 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 ndio,
Kwa mfano kama pengine issue ni maslahi, Young Africans wakashindwa kumalizana na Faisal Salum Feitoto, ungempa nafasi ya kuweza kumwacha aweze kuondoka?
ndio. Kwanza unapozungumzia maslahi, unazungumzia makubaliano.
Ndio.
Ndio neno maslahi.
Ndio.
Haliwezi kuwa maslahi pasipo makubaliano. Na naamini Faisal wakati analipwa hiyo fedha ambayo pengine tunaisema, kulikuwa kuna makubaliano.
Ndio.
Tunaelewana? Sasa kama kulikuwa kuna makubaliano, Nafikiri walikubaliana na ndio maana akalipwa hivyo.
Ndio.
Sasa na hata saizi kama anahitaji maslahi pia kuwa kuna makubaliano. Makubaliano tafsiri yake ni kukaa pande zote mbili, tukabadilishana, tukashare idea, tukazungumza, bwana hiki kiweke hiki, hiki na kiweke hiki. Lakini kama hakutakuwa na maridhiano, tafsiri yake hata hayo maslahi tunayadai hayawezi kupatikana.
Ndio.
Tafsiri yake hata hiki kinachodaiwa sasa au haya yanayojiri saizi, kama hakuna makubaliano, maana yake hatuwezi kufanikiwa. Yaani Fei hawezi kufanikiwa wala klabu.
Unadhani kama Feisal Salum Feitoto atarejea katika kikosi cha wananchi Young Africans, pengine atakuwa na ule moyo wa kupambana, kuipambania klabu kama vile ambavyo alikuwa akifanya kwa wakati wote, na namna gani kikosi cha Young Africans kinamhitaji Feisal Salum Feitoto?
Kwanza wewe ni mwandishi wa habari. Kwa mfano wewe leo umetokea tatizo kwenye kazi yako hapa studio, ukawa una mkwaruzo kidogo, hutafanya kazi yako kwa sababu ya hilo tatizo?
Ndio, ndio. Unafanya na inategemeana pia na tatizo.
Tafsiri yake usipofanya kwa weledi, maana yake hufai, maana yake sio mtendaji. Kwa hiyo Feisal kama atamalizana na klabu, hata kama ana moyo wa kuipenda Yanga au haipendi, kwanza afanye kazi yake, atimize kazi yake. Nafikiri yeye kazi yake ni mpira, anaishi maisha yake, anaendesha kimpira. Sasa kama hatafanya kazi kwa weledi, tafsiri yake hata anakokwenda pia hatafanya kazi kwa weledi. Lakini pia pengine hata huko wengine duniani hawatamuona kwa sababu kazi yake hatafanya kwa weledi. Ikumbukwe Feisal bado ana mkataba na klabu ya Yanga mpaka 2024 tarehe 30 kama sio mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Kutoka sasa mpaka muda huo naotaja takriban mwaka mmoja na kidogo. Imagine Feitoto akacheze chini ya kiwango kwa muda wa takriban wa mwaka mmoja. Unaamini kiwango chake ata maintain?
Sawa, taarifa za chini sana zinasemekana kwamba Feisal anahitajika na Azam Football Club. Licha ya kutothibitisha wenyewe Azam kama uongozi haujaweza kutoka na kuweza kuzungumzia hilo, lakini taarifa inaonekana Feisal Salum anahitajika na Azam Football Club, ndiyo ambayo ilimpa pesa kwa ajili ya kuweza kuvunja huo mkataba na mwisho wa siku aweze kumsaini. Kama taarifa zitakuwa ni za ukweli kwamba Feisal anahitajika na Azam Football Club kwa maslahi mapana ya Feisal kwenye kulinda kipaji ambacho anacho, lakini pia kuweza kuendelea kutengeneza jina ambalo aliweza kulipata pale Young Africans, unadhani ni sehemu sahihi kwa Azam Football Club kuweza Feisal kuweza kuchezea Azam Football Club?
Ndugu mtangazaji, mchezaji yeye ndo ana muono. Naamini nyuma ya mchezaji, naamini pia Feisal atakuwa ana mawakala wake.
Ndio.
Huku tunaita Waswahili kuchagua kunyoa au kusuka. Mimi siwezi kusema Azam sio sehemu sahihi, ila nasema Yanga ni sehemu sahihi. Sijui unaelewa. Siwezi kusema Azam sio sehemu sahihi, ila Yanga ni sehemu sahihi.
Okay. Ila Yanga ni sehemu sahihi.
Nasema sehemu sahihi kwa sababu Feisal kaonyesha uwezo wake akiwa Yanga. Kaprove kwamba yeye anaweza football akiwa Yanga.
Ndio.
Hata haya saizi mayowe tunayasikia, hizi sifa zote zimetokea akiwa Yanga. Kwa hiyo mimi nasema Feisal sehemu sahihi ni Yanga. Sehemu zingine mpaka atakapoenda akiprove kama alivyoprove Yanga, basi itakuwa sehemu sahihi. Kwa sababu nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Tulikuwa tuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa mchezaji alikuwa anacheza Liverpool, alitoka pale kaenda Chelsea. Nani namsahau kidogo, alikuwa ni forward alikuwa anacheza Liverpool, akatoka Liverpool akaenda Chelsea. Nimemsahau kidogo. Torres, yeah, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Torres akiwa anacheza Liverpool alionyesha uwezo mkubwa sana. Na watu wakavutiwa kwamba tumchukue tumpeleke Chelsea. Lakini alivyoenda alikuwa ni Torres nafikiri. Torres nafikiri, yeah. Lakini alivyotoka Liverpool kwenda Chelsea hakumaintain kama alivyokuwa kule.
Ndio.
Huko mfano pengine unaweza kama mbali tu, unaweza kama mbali. Tuweke tu jirani hapa. Tulikuwa na wachezaji wengine hapa hapa Tanzania. Wametoka timu fulani kwenda timu fulani, lakini alivyokuwa timu fulani alionyesha uwezo. Tunamzungumzia Clatous Chama, alitoka hapa akaenda Uarabuni.
Ndio.
Lakini performance ya Chama hapa alionyesha ni kubwa. Tukaamini kule anaenda kufanya makubwa, lakini mwisho wa siku kashindwa. Tuna mchezaji Tuisila Kisinda, katoka hapa kaenda Uarabuni. Ametoka hapa na performance kubwa, alivyoenda kule kashindwa. Mipira ipo hivyo. Kwa hiyo nasema Feisal sehemu sahihi ni Yanga kwa sababu kaonesha akiwa Yanga.
Sawa, na mashabiki unawaambiaje sasa ambao wamekuwa hadi sasa hivi wako dilema, hawaelewi kuhusiana na ishu ya Feisal Salum Feitoto? Kama kiongozi wa matawi ya Young Africans kwa mkoa wa Ruvuma, nikizungumzia kama katibu, lakini pia nafasi yako ya wanachama pamoja na ushabiki, Unawaambiaje sasa hawa wananchi Young Africans, mashabiki ambao wamekuwa wakihofia sana kumpoteza Feisal Salum Feitoto?
Ndio. Kwanza ni waombe mashabiki wa Yanga mkoa wa Ruvuma kwamba wale mtoli nyama ipo chini, wao watulivu. Sisi tuna viongozi imara, tuna viongozi ambao wameimarika kila idara. Tuna wanasheria kwenye Young Africans Sports Club. Kwa hiyo niwaombe tusiwe wanasheria wote na tusiwe viongozi wote, tusubiri uongozi wa Young Africans makao makuu, kile ambacho watakuwa wamefikia na ndicho ambacho natakiwa tukipokee wanachama. Tusiwe na taharuki. Ukiwa na taharuki, tafsiri yake hatuwezi kufanya chochote. Niwaombe wanashabiki wote waliopo ndani ya mkoa wa Ruvuma tuwe na uaminifu, viongozi wetu wapo imara na watafanya kitu imara, na hata ikitokea Feisal akitoka, naamini klabu ya Yanga ilianza kabla ya Feisal.
Ya, ni maneno ya kwake ya katibu wa matawi ya Young Africans mkoa wa Ruvuma Zamoyoni Adam, nikiweza kuzungumza naye nami nimeweza kukamilisha hivyo. Nafasi yako, endelea pia ku drop comment yako hapo ukiniambia vipi unalitazamaje, lakini pia wewe binafsi unafikiriaje kuhusiana na issue ambayo inaendelea ya Feisal Salum Feitoto, abaki Young Africans au Young Africans waweze kuachana naye licha ya kwamba uhitaji wake ni mkubwa pia katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hakikisha una like, una share, una subscribe, una comment pia. Nyuma ya kamera ni director Feruo Benito Majanta.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.